Sisi ni marafiki pia wa Amana.
Ndio, ndio. Na chorus yetu tunarudi kwa binti yule
Na chorus yetu Amana lazima waijue hapa bwana, ndugu zangu wa Amana, magazeti yote hii leo bado tunazungumza kuhusiana na binti yule aliyefanyiwa madhira.
aliyefanyiwa madhira.
Watu mbalimbali wamekuwa wakilaani tukio lile, kusema kweli.
Ndio.
Na mtu wa kwanza unajua ilikuwa ni Mheshimiwa Waziri unajua wa maendeleo ya jamii, jinsia, Dr. Gwajima. Unajua alivyoona ile, alivyosikia ile kitu akasema jamani, la, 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 aliagiza jeshi la polisi wa kwanza, wakawa wa pili.
Yaani yeye alikuwa wa kwanza, polisi wakawa wa pili.
La.
Yaani polisi japokuwa clip ilishakuwepo na of course wao ni watu walipata taarifa kata hamna mtu yoyote. Unajua polisi wana intelligence kila mahali.
Ndio.
Lakini hawakusema chochote wala kufanya, hawakureact.
Hawakureact.
Mpaka waziri
Waziri aliposema sasa, polisi immediately nao wakaja na statement.
Ndio wao.
wakaja na statement
Tusisambaze.
kwamba tunalifanyia kazi,
Kwamba tunalifanyia kazi.
Alafu sisi tukasambaziana makibini
Sasa in fact polisi walivyo na yeye alivyosema vile ndio watu wengi wakastuka.
wote ikawaamsha.
Kwani kuna nini?
Kwani kuna nini?
watu wametumiana, kuna mtu katumia mara 6.
Sasa ndio pale.
Imani.
Ambia mwanangu nina connection.
Unaona sasa?
Connection gani? Kutumia, ngambia njoo na simu yako. Alivyonionyesha tu yale maelezo, nikamwambia huyu mimi na mwanangu huyu mdogo huyu kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo hii wewe baki nayo.
Mimi mzazi.
Hii baki nayo.
We kaa nayo, mimi mzazi.
Hii baki nayo.
Kama utaona inakupendeza kana, lakini kama ustaarabu utakutuma ifute.
Weka futa. Kaambia hii kwa mimi hapana.
Hapana, mimi nina binti.
Mimi sio jalala.
Sasa tunafanyaje sasa?
Sasa
Leo tunamaliza wiki sasa.
Swali lako Ando.
leo tunaimaliza wiki na mpaka leo hatujajua watu tunasikia tu kwamba
Ngoja Kitenge. Mjibu Ando kwa utuo.
ndio.
Swali la Ando, kabeba kijiji cha jamii huko.
Wako nyuma yetu. Bwana, tunamaliza wiki, lakini kusema kweli kama alivyoandika gazeti la Mwananchi,
Nini kinaendelea?
Msikilize Ando vizuri. Nini kinaendelea?
gazeti la Mwananchi limeandika kukamatwa watuhumiwa bado utata.
Sasa jibu lako ndio hilo bwana Ando. Wewe na wananchi wenzio bado
Utata. Wewe na gazeti la Mwananchi la leo limeandika hivyo, na gazeti la Mwanajamii limeandika kabisa kuhusiana na hilo, nilikusomea na kama ulikuwa hujui, wanasema bado kitendawili.
tunakujibu sasa.
Sasa hivi kinachoendelea, watu wameamua kujitokeza na
Majibu umepata?
Ndio.
kujitambulisha kwa majina na nafasi zao kwenye jamii. Mimi ni askari, mwingine anasema mstaafu, mimi ni mwalimu. Wengine sasa wanamtaka, licha kwamba wanataka pamoja na yule aliyewatuma. Sasa hivi wanamtaka na yeye.
Kamatwe.
Yaani sio tu wanataka wale watano,
Sasa ndo mimi ngoja nikule.
wanamtaka. Kwa hiyo swala la kusema pressure kwamba watu wanataka kuona haki, wanataka kuona watuhumiwa kweli wako mikononi mwa vyombo vya usalama na kweli utaratibu unafanywa kwa kuwafikisha mahakamani, hatua ichukue mkondo, sheria ichukue mkondo wake, ndio kiu ya jamii.
Ndio kiu
Lakini mpaka sasa jamii bado haijaona chochote, wala tusimunye maneno, haijaridhika na mienendo au mwenendo wa jinsi ambavyo polisi wanalisimamia hili jambo.
isimamia
Yaani bado hakuna kuridhika kabisa kabisa kabisa.
kabisa.
Zimebaki ni kauli za kutulizana ambazo hazina tija.
Na sisi na mimi ni kuunge mkono hapo, nikuingilie kwa kifupi.
Na buy time.
Kusema kweli, tunawaambia polisi huku mtaani, maana lazima mtuulize na sisi ndio tunakaa mtaani, huku mtaani bado hamjaeleweka.
Ndio tunapokaa huko kabisa.
Pamoja mmetoa wito wenu kwamba hivi na hivi, lakini kusema kweli wao ukiangalia hata kwanza ukisoma comment tu katika taarifa zile kwamba mmewakamata wale ambao wamemzushia binti, watu wanauliza sawa, hawa mmewakamata, watuhumiwa wenyewe wako wapi?
Kuna taarifa moja mtu kaenda ka comment pale kaandika habari tunayoitaka sio hii.
Sio, tunataka watuhumiwa wenyewe.
Pale pale kwenye ukurasa wao.
Bandiko ile.
Pale pale wameenda pale wameambia. Sasa ndugu zangu polisi, kwa heshima na taadhima, mnafanya kazi kubwa sana. Nyewe ni jeshi, kazi yenu kulinda usalama wa raia na mali zao.
Sasa hilo naloliongea.
Huku kwa raia huku mtaani bado raia wanacholia huku wanawataka wale. Wakishawaona kwamba hawa hapa na mnao nini hawa ndio ile huku mtaani kutatulia.
Na huyo afande hata kama Sele.
Na huyo afande hata kama ni Sele wa Morogoro basi wamuone wasema huyu ndio afande mwenyewe, tunaye huyu hapa afande jamani aliyewaamuru ni huyu.
Afande Sele ndio huyu. Anayetajwa pale ni afande Sele. Simba wa Morogoro.
Huyo ndo anatuhumiwa kwa amuru wao.
Hiyo mkija na habari hiyo ndugu zangu polisi, jamii huku ndio itawaelewa.
Taeleweka.
Lakini vinginevyo bado magazeti yataandika Kukamatwa watuhumiwa bado utata.
Na anachokifanya ndugu yetu hapa mkuu wa mkoa ni kile kile tu.
Na magazeti mengine
Yaani hakuna jipya. Yaani ni kama vile tu na mimi nisionekane sijasema. Ni kama bora mimi sijasema lakini naye akala mkuki.
Kwa hiyo na jana tumeona mmewakamata, mmewarukia watu wengine kule Arusha wanaosambaza vizuri.
Sawa, ni vizuri tu kabisa.
Vizuri. Au tunaona jitihada hizo tunazisifu.
Kabisa.
Lakini hawa je?
Ndio hawa. Msingi mkuu ni hawa.
Msingi mkuu hawa waliofanya ukatili huu.
Wako wapi hawa?
Bado tuko hapa hapa. Na hili jambo haliwezi kupoa na halitopoa mpaka wadakwe waonekane.
Wako wapi?
Kurasa za magazeti.